Uhali gani mtazamaji wa AzamNews, na hii ni AzamNews ambayo inakujia kupitia Azam TV, na utakuwa nami Patrick Nyembera kuanzia mwanzo hadi mwisho. Na kwanza tuanze na muktasari wa habari hii. Polisi yawashikilia watu 20 kuhusiana na utekaji wa mfanyabiashara Mohamed Dewji, huku wawekezaji na jamii nzima wakitolewa wasiwasi.
Watu 20.
Tatizo ni kwamba kinaenda mwendo mdogo.
Tunaomba tu tuvumiliane, zote ni za muda.
Wakazi wa Ukara watakiwa kuwa wavumilivu, changamoto ya vivuko inafanyiwa kazi. Miili ya waliofukiwa na maporomoko ya udongo Uganda yaendelea kutafutwa. Karibu mtazamaji wa AzamNews, na moja kwa moja tuanze na habari ya kwanza. Waziri wa mambo ya ndani ya nchi Kangi Lugola amesema hadi sasa watuhumiwa 20 wanashikiliwa na jeshi la polisi wakisaidia upelelezi ili kubaini waliomteka mfanyabiashara maarufu Mohamed Dewji ambaye bado jeshi la polisi linamtafuta. Waziri Lugola ametoa kauli hiyo wakati akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam na kuhakikishia wawekezaji na jamii kwa ujumla kuwa nchi iko salama na mwananchi yoyote mwenye taarifa za watuhumiwa wanaodhaniwa kuhusika na tukio hilo atoe taarifa ili hatua zichukuliwe. Estabela Malisa anatupa taarifa zaidi.
Ni Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi hapa jijini Dar es Salaam, ambapo waziri wa mambo ya ndani ya nchi amejitokeza leo mbele ya wanahabari kutoa takwimu sahihi za watuhumiwa wanaoshikiliwa kutokana na tukio la kutekwa kwa mfanyabiashara maarufu Mohamed Dewji ambao ni 20 na upelelezi unaendelea, huku akitaka basi wananchi wenye taarifa mbalimbali waweze kutoa taarifa hizo ili hatua ziweze kuchukuliwa na watuhumiwa waweze kuchukuliwa hatua.
Uchunguzi wa kujua nani kakamatwa, ana rangi gani, ni wa raia nchi gani, jinsia yake ni wa kike au kiume, hayo sisi hatuwezi kudisclose. Sisi tunawaeleza tu kwamba watu 20 mpaka sasa wamekamatwa, wameshikiliwa. Na ndio maana nimemwelekeza Inspector General wa Polisi kwamba waendelee kuchambua haraka iwezekanavyo na wasiendelee kumshikilia mtu zaidi ya masaa 24 ambaye wamechambua wakaona hakuna mwelekeo.
Waziri Lugola ameeleza zaidi kuwa sababu za kutekwa kwa Mohamed Dewji zitafahamika baadaye watuhumiwa watakapofahamika, na akaeleza sababu zinazoweza kusababisha matukio kama hayo ikiwa ni pamoja na kisiasa na uchumi.
Lakini pia kuwepo kwa imani za kishirikina, matukio mbalimbali yanatokea. Wakati mwingine pia wivu wa mapenzi unasababisha pia matukio mbalimbali ya kiuhalifu, ikiwa ni pamoja na masuala ya visasi, kulipizana visasi.
Lugola pia akazungumzia juu ya hali ya nchi na kutoa ujumbe kwa wawekezaji na jamii nzima kwa ujumla.
Mimi kama waziri wa mambo ya ndani ya nchi nichukue fursa hii kuwatoa hofu wananchi na Watanzania wenzangu kwa ujumla kwamba nchi hii kama nilivyosema, amani ni hali ya juu, usalama ni wa hali ya juu na utulivu, na hivyo swala la kuwa na hofu halina nafasi, swala la kujengeana hofu halina fursa.
Waziri Lugola pia amebainisha tayari watuhumiwa 26 wamefikishwa mahakamani kwa tuhuma ya utekaji kati ya mwaka 2016 hadi Oktoba 2018, ambapo watu zaidi ya 40 walipatikana wakiwa hai kati ya watu zaidi ya 50 waliotekwa. Katika kipindi hicho hicho watoto 18 walitekwa, ambapo 15 kati yao walipatikana wakiwa hai. Esther Malisa, AzamNews, Dar es Salaam.
Wakazi wa kisiwa cha Ukara wilayani Ukerewe mkoani Mwanza wameomba serikali kufuta zuio la boti binafsi zinazotoa huduma za usafiri kati ya kisiwa hicho na maeneo mengine ya wilaya hiyo ili kurahisisha shughuli za usafirishaji wa abiria na mizigo. Ombi hilo limekuja kufuatia zuio linalodaiwa kutolewa na vyombo vya usalama wilayani humo likiwataka wasafirishaji kisiwani humo kusitisha huduma na kuwataka wananchi kutumia vivuko vya serikali MV Sabasaba na MV Ukara, hatua inaelezwa kuwa licha ya kuzorotesha kasi ya maendeleo imeongeza gharama ya maisha kwa wanaotoka vijiji mbali na Bwisya kunapopaki vivuko hivyo. Innocent Alois kutoka huko anatupa taarifa.
Ni takribani siku 20 na ushehe tangu ajali ya MV Nyerere ilipotokea hapa katika kisiwa cha Ukara. Shughuli za kiuchumi zimeanza kurejea japo kwa uchache. Changamoto kubwa hapa ni usafiri kutoka katika kisiwa hiki cha Ukara kuelekea katika visiwa vingine, lakini pia kisiwa kikuu cha Ukerewe.
MV Ukara inatoka hapa saa 1 ambavyo ina uwezo wa kubeba abiria 70 bila mzigo. Mfano ukikuta kuna watu 100 na kitu, nani ataenda na nani abaki?
Hiki kimoja ambacho kinaitwa MV Sabasaba chenye kinaenda kiko vizuri, lakini tatizo ni kwamba kinaenda mwendo mdogo, kwa hiyo kinatumia takriban masaa 3 na kuendelea, masaa 3 na zaidi.
Tunaenda katika majira ya mvua na pepo zinakuwa ni nyingi, alafu unakuta hii meli haina mahali pa kujikinga.
Pamoja na hayo, suala la kufungiwa kwa vivuko binafsi limeibua hofu kwa wakazi wa kisiwa hiki cha Ukara.
Kwa kweli tumeathirika kwa sababu hiki kivuko kilikuwa kinatupeleka mpaka sio kule nani upande kule feri ilipo, tunaenda upande wa huku kijijini. Sasa kutoka hapa tunatumia shilingi 1500, lakini ukivuka kwa upande wa kivuko kule tunatumia shilingi 10,000 kufika kule. Kwa hiyo ni mzunguko mrefu.
Hata kama una mgonjwa anafia hapo kivukoni, ndio unasubiria tu feri itoke kule irudi. Lakini kama zikiwepo tiripu za mara kwa mara inakuwa ni rahisi, kwa maana hospitali yetu hii kwa sasa bado ni ndogo sana kuhudumia magonjwa ambayo kuna magonjwa ambayo mengine hapa yahudumiwa hapa.
Sikio la serikali ni pana. Waziri wa Uchukuzi Isack Kamwelwe anawatoa hofu wakazi wa kisiwa cha Ukara, akiwataka kuwa wavumilivu wakati serikali ikishughulikia changamoto za usafiri kati ya kisiwa hicho na maeneo mengineyo.
Tuliunganisha wataalamu wa TEMESA pamoja na wataalamu wa Navy wa jeshi. Kwa hiyo tukaona kwa pamoja hivi vyombo hivi vina changamoto mbalimbali kama ambavyo imesema MV Sabasaba inabeba watu wengi, lakini inakwenda taratibu na watu wamezoea kwenda haraka. Lakini hatua hizi pia zote ni za muda. Tayari siku ya Jumatatu tumetangaza tenda. Mheshimiwa Rais alielekeza na alitoa fedha ili tuweze kujenga kivuko kingine kitakachokuwa kwenye standard ambazo wanazitaka wao.
Siku chache zilizopita, wakazi wa kisiwa hiki cha Ukara walisusia kuvipanda vivuko vilivyotolewa na serikali, wakihofia usalama wao kwa madai kwamba vivuko hivyo ni vibovu na havifai kwa usafirishaji wa abiria na mali zao. Kutoka hapa katika kisiwa hiki cha Ukara, mimi naitwa Innocent Alois wa AzamNews.
Tukisalia kwenye masuala ya usafirishaji, Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Mhandisi Isack Kamwelwe amewatahadharisha madereva wa treni na waongozaji kutotumia vileo vya aina yoyote kwa kuwa hatua zitachukuliwa juu yao ikiwamo kufukuzwa kazi. Ameeleza hayo wakati akikabidhi vifaa vya kupimia kilevi kwa shirika la reli nchini na TAZARA vilivyotolewa na Sumatra ili kupunguza idadi ya ajali, kwani asilimia 65 ya ajali zinazotokea ni kwa ajili ya makosa ya kibinadamu ikiwamo ulevi. Mbali na ulevi, lakini pia mkurugenzi mkuu wa Sumatra Gilad Ngewe akaelezea kasoro nyingine, huku watendaji wakuu wa mamlaka wakiahidi kutumia ipasavyo vifaa hivyo visiweze kuleta madhara.
Hiki utapimwa, unaonekana una pombe, ni hapo hapo unafukuzwa kazi, na tunabaki na ushahidi wetu, peleke tu mahakamani. Tutakwenda kujitetea kwamba tulimfukuza, Alikuwa na ulevi wa kiwango hiki, ili sasa hata huyo aliyekuwa anapata kazi ya kumtetea mtu na kumrudisha, kumlipa hela nyingi ambazo hazijafanyia kazi, hilo halitakuwepo tena. Tunajiandaa vizuri katika kudhibiti.
Sasa miundombinu ya reli ilivyo na vyombo ambavyo tunavitumia katika usafiri wa reli vilivyo vingi vimechakaa, na watu ambao wanatoa hizo huduma wanasimamia hivyo vyombo nao ni wa siku nyingi, wengi wao wamezeeka, lakini karibu 65% ya ajali ambazo zimechunguzwa si vyombo, ni wanadamu ambao tunaendesha vyombo hivi ndio tunasababisha hizi ajali.
Tunashukuru sana kwa hatua hii na nina imani kwamba katika utendaji wetu italeta tija kubwa, na sisi Mheshimiwa Waziri tu tukuhakikishie kwamba uwepo wako hapa, sisi jambo hili tutalitekeleza kwa nguvu zote.
Mkurugenzi mkuu huyo wa TRC Masanja Kadogosa akimalizia taarifa hiyo. Uchaguzi mdogo wa jimbo la Liwale mkoani Lindi umefanyika leo huku wakazi wake wakitumia vema zoezi la kupiga kura kwa utulivu na amani, ambapo hadi AzamNews inaandaa taarifa hii bado matokeo hayajatangazwa. Kutoka Liwale, John Kasembe anatutaarifu zaidi.
Zoezi hilo ambalo limekuwa likisimamiwa na Tume ya Uchaguzi jimboni humo, AzamNews ilipata fursa ya kuongea na wagombea wa Chama cha Wananchi CUF na Chama cha Mapinduzi baada ya kukamilika kwa upigaji wa kura.
Na taratibu za usimamizi nimekwenda kuangalia vituo vyote nilivyopitia, watu wanaridhika na taratibu. Vifaa vya uchaguzi vimefika mapema na vituo vyote vimefunguliwa mapema. Kuna vituo vingine unatembelea saa 7 unakuta tayari foleni zimeshaisha. Naona kwamba mwitikio wa watu wapiga kura ni mzuri, kwa sababu kwanza wameelewa kwa nini tumeingia kwenye uchaguzi mdogo.
Zoezi la uchaguzi asubuhi limeanza vizuri, mawakala wote waliingia kwenye vituo vya kupigia kura na walipokelewa, lakini mwitikio wa watu kwenda kupiga kura haukuwa mzuri sana kwa sababu ya vitisho vya kujaa kwa askari wengi sana. Kwa hiyo watu wengine walipata hofu na hawakuweza kushiriki kwenda kupiga kura.
Aidha, baadhi ya wananchi jimboni humo wamezungumzia hali ya utulivu huo.
Wasiwasi tuliokuwa nao sisi sio Ngindo ni waoga. Kwa hivi toka tumeanza uchaguzi tokea enzi za Kawawa hatujapata kuona kama safari hii kuwa tuletee walinzi wengi wa amani. Sasa hili litutie mashaka kwa sababu chaguzi zote tulizofanya kuanzia Kawawa, kuanzia Mzee Ngayaga marehemu, kuja Ngajolage, kuja Kigwalilo mpaka mfika Mama Mitambo, kweli ilikuwepo askari, lakini sio kama safari. Safari ukweli baadhi ya watu walikuwa wameogopa, kumbe serikali iliboresha zaidi kwamba amani iwepo.
Mwitikio naona upo kama kawaida. Maana vituo vipo vingi, kwa maana tumegawanyika gawanyika. Ila kituo kama kituo cha Boma kidogo kimejitahidi kwa kupiga kura, watu wapo wengi.
Kwa sasa bado taratibu za kukamilika kwa zoezi la kuhesabu kura linaendelea jimboni humo. Kutoka Liwale mkoani Lindi, mimi ni John Kasembe wa AzamNews.
Serikali ya Uganda imesema ina misaada ya kutosha ya kueneza kwa watu zaidi ya 1000 walionusurika na mafuriko makali yaliyosababisha vifo vya watu kadhaa. Idadi kamili haijajulikana, ila juhudi za kutafuta miili waliofariki zinaendelea. Kasim Kaira amefika eneo hilo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Ni siku tatu sasa tangu mafuriko yaliyofuatiwa na miporomoko ya ardhi kuleta maafa eneo la Bukalasi, wilaya ya Bududa, mashariki mwa Uganda. Mvua kali ilimaliza masaa 4 na kuteremsha mawe makubwa yaliyoziba mto Tsume, hivyo maji kuingia kijiji cha Bukalasi bila ilani yoyote. Walionusurika wameanza kuokota vipande vya maisha yao.
Nalia kama bunduki, bomu, imelia kama bomu. Du! Basi mvua nawacha, maji nawacha kutoboka. Ndio tunaona miti na kucha, kila kitu, takataka yote imefunga daraja. Funga daraja, maji yanafuka hapa ng'ambo. Basi nakuta mimi naona miti nafanya namna hiyo, basi mimi naficha ndani hapa. Blanketi hakuna, Kilo kitu sufuria yote na kwenda sahani na kwenda. Sasa mimi iko hoi.
Idadi kamili ya watu waliofariki haijajulikana, lakini kufikia Jumamosi miili 42 ilikuwa imetolewa mtoni na kwenye matope na mabaki ya kilichokuwa nyumba. Wakati wa jamii kuomboleza, serikali imetoa mchango wa shilingi 500,000 kwa kila mtu aliyepoteza maisha kusaidia na mazishi.
Walipokuwa wakifanya business yao, sasa walikuwa wanaendelea, hawakujua nini inaweza kutokea. Na ilitokea ghafla tu, maji ilitoka, haikuwa ni mvua, na maji ilitokea tu ghafla, hawakuweza kutoroka.
Mwenyewe alikuwa anakusaidia sisi, ndiye anakuwa baba, anakuwa mama. Hata kila kitu ilikuwa inatokea ni yeye ndio anakusaidia na anakuacha vile tuko mbaya sana kabisa.
Majeruhi 15 wamelazwa kituo cha afya cha Bukalasi. Nyumba 144 ndizo zimebebwa katika vijiji 11. Watu karibu 900 wameachishwa makwao. Serikali inasema lori za misaada zinangojea kupata njia ili kuwafikia waathirika, hii ikiwa ni pamoja na juhudi nyingine za uokozi.
Hali of course ni ya huzunika, ni ya huzuni kwa sababu watu wamekufa. Na nafikiri serikali inajitahidi chochote kile kitakachoweza kuona kwamba watu wanasaidiwa.
Mafuriko haya yanayofuatiwa na mporomoko wa ardhi ni ya 67 kutokea kati ya mwezi Mei na Oktoba mwaka huu. Ya mwisho kutokea maeneo ya Namisindwa, Manafwa, Sironko, Bududa na Bulambuli yaliweza kudhibitiwa na serikali kiasi kwamba hakukuwa na vifo vyovyote na hivyo taarifa zake hazikutangazwa na vyombo vya habari. Serikali imekuwa inahamasisha watu kuhama maeneo haya ya milimani tangu miporomoko ya ardhi kuanza kuua watu mwaka 2010, ila ushirikiano umekuwa mdogo, wengi wakishukia nia ya serikali kuwahamisha.
Mi hawezi toka hapa. Sauri siko na mali mingi hapa mwenye hapana, hata ukienda Kiryandongo hakuna mali mwenye iko hapa.
Mali gani hiyo?
Hapa siko na mwanyi yetu, kahawa, matoke na vitu zingine.
Kahawa, Kutokana na misimamo kama hii na unyeti unaotiliwa ardhi nchini Uganda, huenda hatujaona mwisho wa majanga kama haya maeneo haya. Kasim Kaira, AzamNews, nikiwa hapa Bududa, Uganda.
Shukran sana Kasim Kaira kwa taarifa hiyo, na hii ni AzamNews. Tunaendelea na habari weekend ndani ya AzamNews. Mwanamke mmoja mwenye umri wa miaka 23 mzaliwa wa Tarime mkoani Mara amenusurika kupata ulemavu wa macho na shingo baada ya kumwagiwa tindikali maeneo ya usoni, shingoni na kichwani na mume wake anayetambulika kwa jina Deogratius Bankana, mkazi wa Buhoholo, Kagera, mwenye umri wa miaka 34 kutokana na kinachodaiwa kuwa na wivu wa kimapenzi. Tukio hilo limetokea mjini Bariadi mkoani Simiyu, maeneo ambayo mwanamke huyo Angel Francis alikuwa akiishi baada ya kuondoka mkoani Kagera alikokuwa akiishi na mumewe baada ya ugomvi wa muda mrefu. Kutokana na picha ambazo zina majeraha sana, tumelazimika kuzifunika. Rehema Evans anatoa maelezo kamili.
Wakati watoa nasaha katika sherehe nyingi za watu kufungishwa ndoa, wakisisitiza kuwa mwanamke hapigwi kwa ngumi bali upande wa kanga, hali imekuwa tofauti kwa Bwana Deogratias mume wa Angel Francis, ambaye yeye ameamua kutumia tindikali kama fundisho kwa mkewe baada ya ugomvi wa muda mrefu uliosababisha mke wake kuondoka na kuanza maisha mapya mjini Bariadi mkoani Simiyu.
Sasa ile kitendo cha kuingia ndani, nguo nilizokuwa nimeweka zilikuwa zimevujia rangi, nikasema ngoja nibadilishe maji niziloweke upya. Ndo natoka nje kumwaga maji hapo, nachuchumaa na kojoa, kunaona nyumba yetu haina umeme, huwezi ukajua mtu amejificha wapi. Ghafla akatokea mme wangu Deogratias Bankana, akaniambia anahitaji kuongea na wewe. Nikamwambia mimi siwezi nikaongea na wewe kwa sababu kazini kwangu unapajua, namba ya simu unayo, na kwangu ungeniambia nahitaji kuongea na ukaniandaa, nikajua nina mgeni. Sasa unanivamia kama vile unanivamia usiku huu. Ile tunabishana, kuna mmoja alitokezea huu mlango, mimi nilikuwa hapo katikati na huyo mwanamume tunazozana ambaye ni mume wangu.
Kusikia kishindo si lazima utageuka, ndo nikageuka. Kugeuka nikamwagiwa usoni upande wa kulia hapa.
Deogratias Bankana ni mwalimu wa shule ya sekondari Kanazi iliyopo mkoani Kagera. Hivi sasa anashikiliwa na jeshi la polisi mkoa wa Simiyu. Hapa anakiri kutekeleza tukio hilo.
Nimeletwa kwa kesi ya kumjeruhi mke wangu.
Ulifanyaje?
Nilimwagia tindikali.
Daktari aliyempokea Angel katika hospitali teule ya mkoa wa Simiyu anaeleza madhara ya tindikali kwa binadamu.
Kumwagiwa tindikali hasa kwa upande wa usoni, kama macho angekuwa yamekuwa yamehusika na hiyo ajali angeweza kupata upofu. Lakini pia shingo imehusika kwa kiasi kikubwa sana. Maana yake ni kwamba kama madhara yakiendelea, asipopata mazoezi ya physiotherapy anaweza akapata ulemavu wa shingo, shingo ikapona kwa majeraha, kwa makovu, scars. Hizo scars zitakuwa zinamzuia yeye kuzungusha shingo, kwa hiyo kazi ya shingo ambayo ilikuwa imetakiwa ifanye itakuwa ifanyiki.
Naibu Waziri wa Madini Stanislaus Nyongo amewaagiza wamiliki wa migodi yote nchini pamoja na wale wanaochimba malighafi viwandani na ujenzi kuhakikisha wanazingatia sheria za madini inayowataka kulipia mrabaha kulingana na kiwango cha bei ya mwisho ambayo inauzwa sokoni, kinyume na wanavyolipia kufuatia bei ya mgodini na hivyo kuathiri mapato ya serikali. Sam Kisika ana taarifa zaidi.
Katika mgodi wa Kamita Kware akikutana pia na jumuiya ya wachimbaji wa madini wadogo wadogo katika mkoa wa Rukwa. Msisitizo wa serikali ni kuhakikisha kwamba mraba wa serikali unalipwa katika sehemu ya mwisho ambayo malighafi inakuwa ikiuzwa.
Kodi ya mrabaha inalipwa kwa bei ya pale sehemu inapochimbwa makaa ya mawe. Kisheria ni makosa. Taratibu ni kwamba mrabaha unalipwa kutokana na bei ya soko ya madini husika. Hivyo hivyo sheria hiyo hiyo inatutaka tuchaji 3% kwenye madini ya viwanda na madini ya ujenzi. Kwa mfano kwenye makaa ya mawe tani moja pale inauzwa shilingi 110,000. Kwa hiyo mrabaha unaochajiwa ni 3% ya 110,000 kwa tani. Ni makosa kwa sababu baada ya pale yale makaa ya mawe yanasafirishwa kwenda kwa mtumiaji labda Mbeya. Sasa ilitakiwa makaa ya mawe yanapofika Mbeya waangalie gharama ya uchimbaji, gharama ya usafiri, gharama ile iliyoko pale Mbeya ndio mnachaji 3%. Hiyo sasa ndio bei ya soko.
Uwapo wa makazi kama haya ya wananchi ambao wamekuwa wakisogea karibu na maeneo haya, eneo hili la kuponda kokoto ni moja ya changamoto ambayo inazungumzwa na wamiliki wa eneo hili na kuitaka serikali kwamba kuzuia wasiendelee kukaribia katika eneo hili ambalo ni hatarishi kwao.
Baada ya kiwanda kwamba kimeanza kufanya kazi, wananchi wameanza kusogea karibu ya eneo la kiwanda. Tatizo hili tunategemea kwamba baadaye linaweza likatupa tatizo la wananchi kuanza kusema kwamba kiwanda kimeharibu mazingira ya wao kuweza kupata tatizo.
Kutoka Sumbawanga ni Sami Jumaa Kisika, Azam News.
Taarifa hiyo inaturudisha kwake sasa Rajab Mbogo ili kuweza kupata utabiri wa hali ya hewa.
Asante Patrick, na uhali gani mtazamaji, na nikukaribishe katika utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 kuanzia saa 3 ya usiku huu. Jina langu ni Rajab Mbogo, ambapo usiku wa leo tunatarajia maeneo mengi kuwa ni makavu yakiwa na hali ya mawingu kiasi, huku katika baadhi ya maeneo ya kanda ya ziwa kukitarajiwa kuwa na ngurumo za radi na hali ya mawingu. Hali kadhalika na katika mkoa wa Kigoma vile vile tunatarajia kuwa na hali hiyo. Upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kwa pwani ya kaskazini pamoja na pwani ya kusini ukitokea kusini mashariki. Tutazamie hapo kesho ni nini matarajio yetu katika baadhi ya maeneo mbalimbali, tukianza na mikoa ya Dar es Salaam, Tanga pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba. Maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mvua nyepesi itakayoambatana na vipindi vya jua, huku kiwango cha juu zaidi cha joto kikitarajiwa kuwa ni joto 33 katika jiji la Dar es Salaam, na hiki ndio kiwango cha juu zaidi kinachotarajiwa kwa siku nzima ya kesho.
Nyanda za juu kaskazini mashariki kunatarajiwa kuwa ni pakavu na vipindi virefu vya jua vikitawala, huku kukiwa na hali ya mawingu kiasi, na kiwango cha juu cha joto kwa maeneo haya ni nyuzi joto 31 katika eneo hili la Same pamoja na Moshi mkoani Kilimanjaro. Tunatarajia kuwa na hali ya mvua pamoja na ngurumo za radi kwa baadhi ya maeneo ya kanda ya ziwa, hii ikiwa ni katika mikoa ya Mara, Mwanza, Shinyanga pamoja na mkoa wa Kagera. Mvua hiyo pia inatarajiwa kuwa na vipindi vya jua. Magharibi katika mikoa ya Tabora pamoja na maeneo ya Sumbawanga, hali kadhalika na mkoa wa Kigoma. Kigoma kunatarajiwa kuwa na mvua itakayoambatana na ngurumo za radi na vipindi vya jua, huku mvua nyepesi ikitarajiwa katika eneo hili la Sumbawanga, ili hali Tabora panatarajiwa kuwa ni pakavu pakiwa na hali ya vipindi virefu vya jua. Katikati katika mikoa ya Singida, Dodoma pamoja na mkoa wa Morogoro kunatarajiwa kuwa ni pakavu, huku pakiwa na hali ya mawingu kiasi, na kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kufika nyuzi joto 33 katika mkoa wa Morogoro. Tutoke hapo sasa tuelekee katika mikoa ya nyanda za juu kusini. Hii inaizungumzia Mbeya, Iringa pamoja na eneo hili la Songea, ambapo Songea kunatarajiwa kuwa na mvua nyepesi, huku Mbeya pamoja na Iringa pakitarajiwa kuwa ni pakavu, na kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kufika nyuzi joto 10 katika eneo hili la Mbeya, kufanya mkoa huo kuwa na hali ya ubaridi zaidi kuliko maeneo mengine. Tumalizie utabiri wetu kwa kuiangalia Lindi pamoja na Mtwara, ambapo pwani hii ya kusini inatarajiwa kuwa na mvua nyepesi na vipindi virefu vya jua, huku kiwango cha juu kikitarajiwa kufika hadi nyuzi joto 32 katika mkoa wa Mtwara. Asante sana kwa kutenga dakika zako chache kufuatilia utabiri wa hali ya hewa. Nikutakia usiku mwema na urudisha kwake Patrick Nyembera kumalizia habari wikendi.
Naam, shukran sana Rajab Mbogo kwa taarifa hiyo ya utabiri wa hali ya hewa. Na sasa tujikumbushe muktasari wa habari zetu kwa siku ya leo. Polisi yawashikilia watu 20 kuhusiana na utekaji wa mfanyabiashara Mohamed Dewji, wawekezaji na jamii nzima wakitolewa wasiwasi.
Tatizo ni kwamba kinaenda mwendo mdogo.
Tunaomba tu tuvumiliane, zote ni za muda.
Wakazi wa Ukara watakiwa kuwa wavumilivu, changamoto ya vivuko inafanyiwa kazi. Miili waliofukiwa na poromoko ya udongo Uganda yaendelea kutafutwa. Ndio mwisho wa habari wikendi kwa siku ya leo. Ulikuwa nami Patrick Nyembera. Muda mchache baadaye tukutane basi kuangalia katika michezo nini kimejiri kwa siku hii ya leo.